Cable Television popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuangalia kituo chako bora kabisa Zanzibar Cable, nikukaribishe katika siku nyingine safi kabisa, Alhamisi nzuri ya Afya Kwanza. Kama ilivyo kawaida ya kipindi cha Afya Kwanza, tunakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na maradhi ya aina mbalimbali, lakini matibabu yake, na mwisho wa siku tunapata elimu kupitia Zanzibar Cable Television Afya Kwanza. Naitwa Khadija Hassan, nikukaribishe tuwe sote mpaka mwisho. Asante sana kwa ushirikiano mzuri kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia asante sana Medical Fact, Zanzibar Outreach Program na Zanzibar Cable Television kwa kuwezesha elimu hii kuifikia jamii kwa uzuri kabisa. Leo basi niko na ujio mzuri kabisa katika studio zetu na tutakwenda kuangalia maadhimisho ya siku ya kisukari. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Niko na Dr. Faiza Kasim Suleiman, huyu ni daktari bingwa wa maradhi ya kisukari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia niko na Dr. Mwanaharusi Shaban Hamisi, huyu ni msaidizi muuguzi dhamana wa kliniki ya kisukari. Karibuni kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Naam, mimi pamoja na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television tulikuwa tunapenda kufahamu ujio wa siku hii ya leo, tukianza na Dr. Mwanaharusi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipatia fursa hii adhimu. Ujio wetu wa leo hapa ulikuwa si mwingine isipokuwa kuja kuzungumzia au kuhabarisha wananchi wenzetu kuhusu maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 14 mwezi wa 11, na hii inakuja kutokana na kumwenzi mwanzilishi wa matibabu ya kisukari kwa njia ya sindano ambayo inaitwa insulin, ambapo kwa kutumia njia hii, kwa kutumia tiba hii imefanya watu wengi duniani wameweza kuishi maisha mazuri, maisha salama, maisha bora kabisa. Na katika kumwenzi huku wa mashirika ya afya duniani yalionelea basi yaweze kumwenzi mwenzetu huyu tarehe kila ifikapo tarehe ile ambayo aligundua hii tiba ya kisukari.
Kwa hiyo tukisema insulin kwamba iligundulika kutokana na mtu.
Ndiyo, na hakuna mwingine ambaye amegundua hiyo tiba isipokuwa ni bwana ambaye anaitwa Frederick Banting, ni raia wa Canada huyu.
Okay.
Aligundua hiyo tiba. Kwa hiyo tarehe hiyo inapofika, dunia nzima inakuwa iko katika kufurahika na kushereheka na kushukuru kwa ile tiba ambayo aliigundua, ambayo imewaweka watu sasa hivi katika afya nzuri na bora katika ulimwengu mzima.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni nzuri na inasaidia watu
Sana sana sana.
Okay. Safi sana. Haya, tumesikia hapo jumuiya, ukisema jumuiya, lakini je, kwa hapa Zanzibar mna jumuiya? Ukizingatia tumekuwa tukisikia kuna jumuiya ya moyo na maradhi mengine. Je, kisukari mna jumuiya?
Zanzibar tunayo jumuiya yetu ya kisukari ambayo tunaita Diabetes Association of Zanzibar ama kwa kifupi DAS, na tuna uongozi wetu. Hii ilianza karibu kama miaka 1980 na lakini kwa vile viongozi wengi walifariki hapo katikati, wengine waliondoka nchini, kwa hiyo tulianzisha tena upya katika mwaka nafikiri 1900 kama na 94 95 hapo katikati hapo, na mpaka leo ipo na ina uongozi wake imara tu na inafanya kazi vizuri katika kutoa elimu katika jamii.
Okay. Na wanachama?
Kwa kweli ina wanachama wengi sana, kwa kweli ina wanachama wengi na hawa wa viongozi wake wako mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba wale wagonjwa wa kisukari wanapata haki zao za msingi kabisa.
Ndio. Okay.
Wako imara kabisa.
Safi sana. Ni Dr. Mwanaharusi huyo akituambia kuhusiana na jumuiya kwa hapa Zanzibar. Na sasa basi tukamwangalie Ali Zubeir Juma, huyu ni katibu wa jumuiya ya maradhi ya kisukari.
Ni katibu wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi ya kisukari Zanzibar. Hii jumuiya imepata usajili wake 1900 mkongwe kidogo, kutoka 84 huko ndio ilipoundwa.
Lakini kwa bahati ndio jumuiya yenyewe ya wagonjwa. Katikati hapo tutokea msukosuko, viongozi wote wakafa, ikabidi tukayasajili tena mnako mwaka 1994 kama hivi. Na lengo la jumuiya hii ilikuwa ni kwanza kuwakusanya watu wanaoishi na maradhi ya kisukari, la kwanza. La pili ni kutoa elimu kwa jamii juu ya maradhi ya kisukari, namna watu wanavyopata na athari zake. La tatu, kunyanyua hali za wale watu tayari washapata maradhi ya kisukari. Kwanza kuwaelimisha namna ya kuishi na maradhi ya kisukari, kwa sababu ni maradhi ambayo unaweza kama kukupata, kama utafuata miko yake unaweza ukaishi nayo muda wote Mungu alikuandikia. Kwa hivyo kutoa elimu namna gani ya watu mtu kuishi na maradhi ya kisukari bila kumwathiri. Alafu kujaribu kuwasaidia kwa misaada midogo midogo ambayo jumuiya nayo pia inaomba msaada kwa wengine ili kuwasaidia kunyanyua hali zao. Hiyo ndo malengo makubwa ya jumuiya yetu.
Tumemsikia Ali Zubeir Juma, katibu wa jumuiya ya kisukari hapa Zanzibar, akituelezea kwa undani zaidi kuhusiana na jumuiya yao. Naam, na sasa nikirejea kwako Sister Mwanaharusi, maana nimesikia unaitwa Sister hii. Sister Mwanaharusi Shabani Hamisi.
Ndio.
Umesema kuna masuala ya maadhimisho hapa, na katika maadhimisho haya kuna vitu gani ambavyo vitafanyika tukiangalia, kwa sababu kila maadhimisho yanapofanyika kunakuwa kuna sherehe, kuna activities nyingi ambazo zinafanyika, na nyie mmejipanga vipi? Lakini pia hapo hapo ningependa kusikia kauli mbiu iko vipi, tukianza na hilo.
Aha. Asante sana mtangazaji. Kama ulivyosema, maadhimisho yote lazima yanaambatana na sherehe ama activities zozote. Sisi mwaka huu tumeamua kufanya upimaji kwa wafanyakazi wa Mnazi Mmoja, hasa wa kada ya wauguzi, kwa sababu kauli mbiu yetu safari hii ninasema kwamba wauguzi na kisukari.
Okay.
Wauguzi na kisukari.
Wauguzi na kisukari.
Kwa nini imekuja hiyo? Kwa sababu Shirika la Afya Duniani limetambua nguvu na mchango mkubwa wa wauguzi, hasa tukichukulia maanani hili janga la corona, jinsi tulivyopambana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu wauguzi tumepambana kwa hali ya juu, kwa uaminifu na hatukuchoka mpaka leo bado tunaendelea kupambana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani likaona hapana, tutakuwa hatujawatendea haki wauguzi kama hatukuwapa mwaka huu 2020 ukawa ni mwaka wao.
Ndio.
Kwa sababu hiyo basi tukaonelea na sisi tuwapime, tuwape basi motisha wafanyakazi wa afya wa kada hii ya wauguzi, tuweze kuwapima kisukari, presha, macho, kwa sababu macho yanaathirika sana.
Okay.
Kwa hiyo tunawapima ili tuone basi wale watakaokuwa wako salama waweze kubaki salama, wale ambao tayari wameanza pengine kuna wengine wana sukari lakini hawajijui.
Okay.
Kwa hiyo pale tutakapopata ambao wana kisukari na presha pengine ama macho yameanza kuathirika, tuweze kufanya haraka haraka tiba ili wapate kubaki salama, isiendelee ile hali ikaja kuwaletea madhara makubwa tukakosa nguvu kazi.
Na zoezi hili litafanyika wapi?
Zoezi hili litafanyika Mnazi Mmoja hospitali tukishirikiana na kitengo cha macho pamoja na wizara na hii jumuiya ya watu wanaoishi na kisukari pamoja na kitengo maalum kinachoitwa NCD.
Okay. Okay.
Tutafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuona tunafikia wapi katika.
Na itakuwa bure bure kabisa.
Itakuwa bure kabisa, lakini ni kwa wafanyakazi wa kada ya wauguzi tu.
Sawa kabisa, Sister Mwanaharusi Shabani Hamisi, huyu ni msaidizi muuguzi dhamana wa kliniki ya kisukari Mnazi Mmoja. Nikija kwako Dr. Faiza,
Naam.
nimesikia hapo na tumekuwa tukisikia masuala ya NCD. Sasa hebu kitaalamu tuambie hii NCD nini hasa tunapozungumzia maradhi ya kisukari? Karibu.
Asante sana Bi Hadija. Siku hizi duniani huwezi kuzungumza masuala ya sukari kama hujagusia NCD. NCD kwa urefu ni non-communicable disease au ni maradhi yasiyoambukiza. Katika eneo la afya kuna maradhi ambayo yanaambukiza, communicable disease, ambayo nafikiri siku zote tunazungumzia, ikiwemo malaria, TB, ukimwi, Ndio grupu kubwa ya NCD na mengineyo, kolera na nini.
Ndiyo.
Lakini kuna maradhi ambayo hayaambukizi. Hilo grupu ni kubwa sana. Inaingia maradhi ya moyo na mishipa yake, maradhi ya kisukari, maradhi ya kensa, maradhi ya njia za pumzi, za kuvutia pumzi, maradhi ya akili, mental health, maradhi ya macho, matatizo ya macho, matatizo ya koo, matatizo ya meno pia inaingia, yote yale ambayo hayaambukizi.
Ndiyo. Ambayo hayaambukizi maradhi ya
Matatizo ya ajali, motor traffic accidents zile pia zinaingia kwenye NCD.
Sawa sawa.
Kuna grupu kubwa sana, lakini kwa sisi Zanzibar, kwa vile uwezo wetu si mkubwa hivyo, kwa hivyo sisi tuna zaidi tunatizama grupu nne tu: maradhi ya moyo na mishipa ya damu, maradhi ya sukari, maradhi ya kensa na maradhi ya mishipa inayopitisha pumzi.
Okay.
Hiyo zaidi. Kwa hivyo kama ulivyosikia, diabetes imo katika, yani kisukari imo katika NCD.
Okay.
Na sasa hivi jambo hilo linapigwa debe au kimewekwa kipaumbele kwa sababu haya matatizo yamekuwa makubwa zaidi kuliko hata yale matatizo tulikuwa tunazungumzia zamani, ukimwi au TB tuseme, au maradhi ya malaria. Mfano mmoja tu, mfano kama sukari, uambukizaji wa, sio uambukizaji, tunasema prevalence, sijui kwa kitaalamu vipi, lakini prevalence yake, yani speed ya kupata yale maradhi, kama sijui ndo natafsiri vizuri kwa Kiswahili, ni asilimia 3.7.
Ndio, ndio.
Na ukichukulia tuseme maradhi ya ukimwi ni 0.6.
Kwa hiyo tukisema tatu, hiyo tatu ni kubwa sana kiathari katika
Kwa hivyo unaona ile difference. Yani hiyo utofauti ukizama sukari ule namna ile spidi ya kupata maradhi ni 3.7, lakini ukimwi ni 0.6.
yeah. Ndio, ndio.
Maradhi ya pressure mfano ambayo ndio inaingia pia kwenye NCD ni asilimia 33.
Ndio. Kabla hujaenda mbele, kwa nini imekuwa hivyo kuliko ukimwi na kati tunajua nao pia ni maradhi makubwa sana? Kwa nini kisukari imekuwa hivyo?
Unajua haya matatizo, haya maradhi kwa hakika ndio maana yamewekwa pamoja, hasa ya maradhi nataja mwanzo ya sukari, pressure na kensa.
Ndio.
Hayo yamewekwa pamoja kwa sababu ina vitu ambavyo vinaitwa risk factor tunazungumza, au vichocheo ambayo vinakuwa viko common au ziko sawa sawa na ziko sawa kwa sababu tumebadilisha mwenendo wa maisha duniani kote, sio sisi Wazanzibari peke yake, tukiwemo na sisi bila shaka, dunia nzima mwenendo wa maisha umebadilika.
Ndio. Ndio. Dunia nzima. Okay.
Kwa hivyo sasa hivi ndio maana maradhi kama hayo yamekuwa sasa yamezidi kwa kasi kubwa sana.
Kwa hiyo yanaendana na mwenendo wa maisha, mfumo. Na hapo ukisema mwenendo wa maisha unazungumzia nini?
Mfumo
Vyakula labda ama nini?
hasa kwa sababu katika vitu ambavyo vina sio kusababisha, lakini vinachochea au vinaweza vikahatarisha, mojawapo ni uzito mkubwa, kutokufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo havina afya, yani mafuta mengi na wanga kwa wingi, ambayo ndio vyakula vyetu vya nyumbani, au sio?
Okay. Safi kabisa.
Kunywa, kutumia pombe na kuvuta sigara.
Ndio. Okay. Haya, tutarudi hapo utatuelezea zaidi kwa sababu tutakuja kuangalia sababu za maradhi kwa namna moja ama nyingine.
Inshallah.
Huyu ni Dr. Faiza Kasim Suleiman, daktari bingwa maradhi ya kisukari. Kama leo tunavyozungumzia na ujio wao ni kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Tuwe tukatizame video hapa kuhusiana na siku hii ya kisukari.
Mimi ni Dr. Ali Salim Ali, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kama ijulikanavyo kwamba kila mwaka tarehe 14 Novemba huwa tunaadhimisha siku ya kisukari duniani. Siku hii imesadifu na siku ambayo ile insulin ambayo ndo kichocheo muhimu kwenye mwili wa binadamu kwa utumiaji wa sukari umegunduliwa. Kwa mwaka huu tunapanga kufanya shughuli ndogo katika hospitali yetu hii ya Mnazi Mmoja kwa kuwapima wafanyakazi Wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja ambao watahitaji, hususan wauguzi, ili kuangalia kama wanacho kisukari au hawana, na wale ambao watajulikana kama wana kisukari nao watapata huduma. Lakini vile vile tutachunguza macho wale wote ambao tunajua ni watu ambao wanaishi na kisukari. Kwa hivyo, kwa sababu kama tunavyojua kisukari kinaathiri viungo vingi, lakini macho ni kiungo kimoja ambacho kinaathirika kwa wingi. Kwa hivyo mwaka huu tutashirikiana na wenzetu na wizara na kitengo cha maradhi yasiyoambukiza na jumuiya nyingine kwa pamoja, ili tufanye kazi kuadhimisha pamoja na kuwachunguza wenzetu ambao wanaishi na maradhi ya kisukari kwa sasa.
Naam, tumepata kushuhudia ama kutazama video hiyo. Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja akituelezea pia kuhusiana na siku ya kisukari duniani, na kama tulivyoambiwa hapa na Sister Mwanaharusi kuhusiana na maadhimisho na vitu ambavyo vitafanyika katika siku hiyo. Nirudi kwako Dr. Faiza, bado niko na wewe. Sasa tulikuwa tunapenda kufahamu hiki kisukari ama haya maradhi ya kisukari, hebu tufafanulie kwa undani zaidi, ni maradhi ya aina gani na yanampata mtu wa aina gani? Karibu.
Asante sana Bi Hadija. Kwa hakika mimi nilikuwa nahisi kama tena jumuiya sasa hivi ishakuwa inajua inatambua, maana tumefanya vipindi vingi vya kueducate, lakini kurudia si vibaya, ni uzuri sana, tunajikumbusha.
Ndio.
Kwa hakika maradhi haya ni thakili sana na yanatisha. Saa nyingine mimi nasema ingawa si vizuri kusema kulinganisha, lakini saa nyingine nasema kwa mwenendo tunaokwenda, bora hata ukimwi kuliko kisukari.
Kuliko maradhi ya kisukari.
Ingawa wengine wanashtuka wanasema ha, itakuwaje sasa?
Kwa nini wakati unajua ukimwi ni
Lakini maradhi makubwa, maana sisi tunajua ukimwi maradhi makubwa, lakini kwa hakika ukiujua ule undani hasa na vipi wale watu wanavyoteseka, wanapata matatizo, complication tunaita, basi kwa hakika maana tunayoona mengi.
wanavyoteseka. Yeah.
Mimi na bwana harusi kwa hakika wanaumia
Kwa hiyo tunaweza tukasema imebeba namba kubwa sana duniani.
kubwa sana, kubwa sana. Sasa sukari ni maradhi ambayo inasababishwa na mambo mawili. Ama pale Dr. Ali Salum nafikiri kidogo aligusia kuhusu kichocheo kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Kuna kichocheo kinaitwa insulin ambaye kinatengenezwa katika tumbo kwenye kiungo ambayo kinaitwa kongosho, pancreas.
Kongosho, naam.
Sasa mambo mawili. Ama ile kongosho alitengenezi insulin, kwa hivyo mwilini hamna kabisa hicho kichocheo. Sasa hiyo mara nyingi inakuwa ni sukari aina ya kwanza, type 1.
Sukari aina ya kwanza.
Na mara nyingi watu hawa wanapata watoto wadogo na vijana chini ya miaka 35 wanapata type 1.
Kwa hiyo kumbe sukari hata mtoto mdogo anapata.
Sisi tumepata mtoto ambaye nafikiri wa chini sana alikuwa na umri wa miezi 6.
Miezi 6.
Okay.
Sasa hivi kishakuwa mkubwa, Kishakuwa mkubwa, lakini mdogo kabisa alikuwa miezi 6.
Shakumbuka.
Mpaka sasa hivi amekuwa sasa hivi miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka
5,
Miaka 3 4 sasa hivi.
yupo mtoto wetu. Kwa hivyo hiyo ni sukari aina ya kwanza ambayo kichocheo hakuna kabisa, kongosho halifanyi kazi.
Okay.
Na hii duniani watu kama hao ni kama 10% katika watu wote wanaoishi na kisukari, 10% katika duniani.
10% ndio.
Na kuna sukari aina ya pili ambayo hao ni wengi wao ni watu wazima kuanzia miaka 40 na kwenda mbele. Sukari aina ya pili. Wale mwanzo wao inakuwa kongosho inatengeneza insulin, lakini chembe chembe za mwili hazitambui ile insulin.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunasema kitaalamu inakuwa resistant, yani inakuwa kama haitambui.
Okay.
Sitaki mimi, sitaki hiyo insulin, haitambui. Unafahamu eh? Au kwa lugha nyingine tunapoelimisha darasani tunasema ni kama kwenye mlango kuna kitasa na ufunguo.
Ndio.
Kwa hivyo ile insulin ni ufunguo. Ile kile cells au vile chembe chembe zile ndo kama mlango. Kwa hivyo ule ufunguo ukiingia kwenye kitasa, ile cell ikifunguka, insulin inaingia ndani ya cell. Kwa hivyo mule ndani ndo panakuwa na sukari ambayo inaungana inashughulikia ile sukari. Sawa eh? Sasa problem, kile kitasa kinakuwa kibovu.
Okay.
Kwa hivyo ule ufunguo ndo ile insulin unakuwa haumechi, hauwezi kufungua ule mlango.
Kwa hivyo ile insulin ikaingia, ile sukari ikafanya kazi yake ikatoka ndani ya mshipa wa damu.
Ndio, ndio.
Umefahamu eh? Kwa hivyo ili lile swala, na kwa nini kile kitasa kinakuwa kibovu, kwa nini ufunguo haufai?
Yeah.
Kuna vitu vitatu. Ule mwili ni mkubwa, yani kuna chembe chembe za mafuta, fat tissues.
Ndio.
Yule mtu hafanyi mazoezi ya kutosha, hayuko active. Na kuna vyakula ambavyo nakula kitaalam vingine, lakini tunajaribu kuambia kwa lugha nyepesi kidogo.
Yeah.
Na vyakula anatumia mtu ambaye havina afya. Sio lazima sukari, lakini vyakula vya uwanga kwa wingi na mafuta, ambayo ndio vyakula vyetu kama tulivyorudi.
Inaweza ikawa vyakula vya wanga vinaweza sababishi.
Fawe na mandazi, mikate ufuta, chapati, au sio?
Ndio.
Ndio tunapenda ndizi kwa wingi, tena ndizi tena zikolee nazi.
Ndizi mbichi za kupika.
Pilau, biriani, si ndio? Si ndio vyakula vyetu?
Okay.
Halua, si ndio? Sasa kwa hakika vitamu, sikatai vitamu, lakini kiafya kula kwa wingi si vizuri, hatari.
Okay. Ni hatari.
Kwa hivyo hivyo vitu vinasababisha kile kitasi kinakuwa hakifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo mlango unakuwa funguki, ndio ile sukari inakuwa inaganda sasa kwenye mshipa wa damu, ndio ukipima damu yako sukari inapanda juu.
Okay. Hii ni sukari aina ya pili ambayo kuanzia miaka 40.
Ndio type 2.
Hapo Dr. Faiza naomba uniweke sawa mimi, kwa sababu tunakuwa tunasikia kuna masuala haya ya kurithi. Vipi?
Yes. Kuna masuala kurithi ambayo zaidi zaidi inahusu kwenye sukari aina ya pili.
Aina ya pili.
Yes, zaidi zaidi aina ya pili kitaalamu wanasema.
Okay.
Kwa hivyo kuna vitu ambayo urithi ukiwa nayo, na hasa urithi tunasema first degree.
Okay.
First degree manake yule mtu ambaye yuko karibu sana kidamu ni mama, baba, ndugu. Hawa ndo first degree.
Mama, baba na ndugu.
Mama, baba na ndugu. Yaani ile damu ile ya karibu kabisa.
Ndio.
Sio mjomba, shangazi, bibi, hiyo kidogo ya mbali.
Ala.
Hasa hawa ndo wana, yes, yani first degree ndo hasa inasababisha.
Sababu ndio damu moja.
Kwa hivyo akiwa nayo tuseme ndugu yako, wewe uwezekano wako mkubwa sana. Akiwa nayo mamako, wewe uwezekano wako mkubwa sana. Akiwa na babako, uwezekano wako mkubwa sana wa kupata sukari.
Kwa ndo pale.
Sasa inategemea wewe vipi katika maisha yako ule mwenendo wa maisha tunasema, ile lifestyle vipi utaifanya, ndio inategemea. Je, utaipata lini, utaipata? Kwa hivyo kuna masuala tele yanakuja.
Dr. Faiza huyu akituelezea kwa undani zaidi, na kuna mambo ambayo ulikuwa ufahamu leo unafahamu, na mimi ni mmoja kati ya hao, ndio maana nakusaidia mtazamaji kuuliza na kuwakilisha katika masuala haya. Tumefahamu swala zima la kurithi, kwa sababu unaambiwa maradhi ya kisukari ni kurithi, lakini pia tumeambiwa mfumo wa maisha pia ni moja kati ya visababishi vya maradhi haya, ulaji wetu pia ama kutofanya mazoezi. Tutaambiwa kwa undani zaidi. Kama nilivyokuambia, ujio wa wataalamu wetu hawa ni mzuri kabisa, unazungumzia masuala ya sukari, siku ya kisukari duniani, lakini uzuri zaidi pia kuna jumuiya yao kama kawaida. Haya bwana, labda kuna kabla tujakwenda katika swali lingine, una lolote la kujazia hapo kuhusiana na kisukari?
Kwa kweli kisukari mimi nitaongelea labda zaidi kwa upande wa watoto. Kwa upande wa watoto nitaongezea tu kwa mazungumzo alizungumza Dr. Faiza.
Ndio.
Tumeona kwamba katika kliniki yetu kila siku ichayo kuna kuja watoto wapya ambao wana kisukari. Na hili kama ilivyosemwa ni kwamba inatokana na pengine ulaji wetu ambao sio mzuri.
Ndio.
Tutaona kwamba watoto wetu wengi wanapokwenda skuli tunawapa pesa, hatuna muda kuwatayarishia. Wazee tulio wengi lazima leo tulikubali, hatuna muda kukaa kuwatayarishia watoto. Na hata wale watoto wa nasari tunawapa chakula waende nacho skuli, basi utakuta wazee wengi tunawapa biskuti na soda ama biskuti na hizi juice za kununua.
Yeah.
Hatuna muda labda kumtengenezea mtoto sandwich nyumbani au chakula kizuri na juice ya hii ya kutengeneza mwenyewe.
Ndio.
Wengi tunawanunulia.
Tunawanunua ndio kweli.
Sasa utakuta vyakula vile ndio visababishi. Kwa hiyo mtoto toka yuko nasari unamkuta anakula labda pengine kapikiwa chips kila siku, mtoto ana chips zege, Anapikiwa anakwenda skuli kila siku. Hebu niambie, mtoto atakayekuwa anakula chipsi kila siku anayokwenda skuli, amegeuza labda amekula biskuti na juisi ya sitaki kusema ya viwanda gani, sitaki kuharibu biashara za watu, ushanifahamu eh?
Kweli. Lakini tu itambulike.
Lakini itambulike tu kwamba vile vyakula kwa watoto wetu ndivyo vinavyosababisha, eh? Na ukichukulia maanani sasa hivi, jambo jingine linalonisikitisha ni kwamba zamani kulikuwa na mwamko wa michezo skulini, mashuleni, na hasa inapofika karibu ya elimu bila malipo ndo kabisa tunashindana skuli hii na skuli hii, mashindano. Sasa hivi muda umekuwa mdogo, unakuta mtoto anakwenda skuli, akitoka skuli chuoni, akitoka chuoni anakwenda darsa, akitoka darsa mwingine labda pengine au tuition, amerudi nyumbani amechoka, amelala.
Yeah.
Umeona huo mfumo eh? Kwa hiyo ule mtiririko ule kwanza unamsababisha mtoto awe anachoka sana eh?
Ndio. Tunawaona, ndio, tunawaona
Stress ya masomo peke yake nayo inakuwa kubwa, muda wa activity ya mwili wake hana.
kabisa.
Kwa hiyo tunakuta watoto wengi wanapata matatizo ya kisukari kwa sababu kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nahisi hili tuliangalie kwa kweli, jamii iangalie hili.
Wazazi tuwe makini sana katika kuwajali na kuwalinda watoto wetu dhidi ya maradhi ya kisukari. Inawezekana pale tu ambapo mzazi utakuwa ukifuatilia kwa namna moja ama nyingine. Tushaambiwa vitu hivi ambavyo tunatumia, tunawapa watoto wetu, labda juisi hizo na hizo biskuti, tuangalie sana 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 sana. Tuwakinge pia watoto wetu ili kuepusha hili janga ambalo linatesa dunia takriban miaka na miaka sasa, na limekuwa lina namba kubwa zaidi ya vile tulivyokuwa tukitarajia.
Mimi samahani kama utaruhusu, kwa saa hilo swala alogusia, maana tunajadiliana, alogusia ni very sensitive, na hilo linatumiza kwa sababu tuna siku maalum ya watoto wanaoishi na kisukari ambaye ni Ijumaa peke yake.
Naam. Twende kazi. Ya, sawa. Ndio. Kwa watoto tu? Okay.
Kwa nini imekuja hivyo? Kwa sababu japo mwanzo ulisema type 1 ni 10% tu, lakini pengine ukianza kuchambua sasa hivi, tukianza kuchukua statistics pengine itabadilika, sijui. Zamani, nikisema zamani tuseme kama miaka 15 nyuma, katika kliniki yetu walikuwa wanakuja watoto ukuaji wa kupata wagonjwa wapya kwa mwaka tulikuwa tunapata watoto 10 kwa mwaka mmoja.
Ndio. Watoto 10 kwa mwaka mmoja.
Mfano tuseme 95 mpaka 96, tumeingia 96, tumepata jumla watoto 10.
Okay.
Sasa hivi kwa mwezi tunapata watoto 7, 8 mpaka 9 kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja. Idadi ambayo ni hatari zaidi.
Inatisha kwelikweli, yani imetushtua kwelikweli. Sasa hivi tuna watoto zaidi ya 150.
150.
100 ni wengi mno, na hiyo 150 sio kama ni kidogo, kwa sababu wengine washakuwa.
Ndio.
Kwa hivyo tushapeleka katika clinic ya watu wazima.
Watu wazima.
Umefahamu? Ni type 1 wale wale, lakini tusha kwa age yao washafika miaka 25, tunawapeleka kwenye watu wazima.
Okay. Ehe.
Hiyo tunasema 150 ni mtoto miaka 3 nafikiri yule mdogo sasa mpaka miaka 24, mpaka 24 ndio tuna kliniki hiyo ya Ijumaa.
Kuanzia miaka 3 mpaka miaka 24.
Na kama alivyosema Mwanaharusi kweli, na tuliwahi kufanya vikao vingi na kuzungumza na viongozi mbalimbali kuhusu huu mwenendo wa skuli zetu. Tubadilishe, imefika wakati sasa hivi tubadilishe. La kwanza kaligusia katika skuli, katika program irudishwe kufanya vipindi vya mazoezi, iwe ni katika syllabus, sijui kama isharejeshwa, sijui, sina uhakika. Lakini kwenye syllabus kuna time ilikuwa hamna.
Ndio.
Irejeshwe, lazima watoto kwenye syllabus wao wana kipindi cha mazoezi. La kwanza.
Mazoezi, okay.
La pili, mimi binafsi linanikera ile premises au ile sijui kwa Kiswahili nasemaje, premises ya skuli, yani pale nje ya geti ya skuli, kila skuli utakuta ndo kuna biashara, panauzwa chipsi, soda, ubuyu ule uliotoa rangi tena na ubuyu, sijui batata za urojo ambazo zimetiwa makemikali, mambo tele ambayo of course mtoto hataki.
Vitu vya kula watoto. Ndio, ndio, ndio.
Mwarasi kasema vizuri sana, kama mtoto mfanye sandwich, lakini mimi kwa experience yangu mwenyewe mtoto namfanyia, lakini uongo, akiona wenzio wanakula baga au chipsi, ni mdogo yule mtoto, kwa hivyo anatamani, kwa hivyo ile sandwich ya mama ataweka pembeni, atakula vile vitu.
Ndio. Wananunua vile vitu pale yeah, ni kweli. Ni kweli, kweli. Anaiweka na kama tunavyojua watoto wana ile kuigana, kuangalia, kwa sababu akinunua anaona kabisa huyu ndio yuko nini.
Exactly. Yeah, sasa tulisema labda tufanye mfumo sasa hivi imefika wakati kila skuli kuwe na kantini maalum Ambaye Wizara ya Afya labda ichukue uongozi wa kuongoza kuwe na vyakula vyenye afya kwa ajili ya watoto ndani ya skuli.
katika maskuli
Hakuna ruhusa kuuza vyakula nje.
Nje.
Kwa hivyo watoto wanapokwenda wanakwenda kantini ya skuli, alafu pale pana nutritionist au nutritionist ambaye kuna matunda, kuna mboga mboga, yani ile balance, tunasema balance diet.
Ndio. Diet, alright.
Yeah, exactly. Ndio hilo kidogo nataka niongezee kidogo.
Haya bwana. Kiukweli kabisa kisukari kina, yani maelezo ni mengi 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 sana, lakini pia elimu hapa. Mi nilikuwa nataka kufahamu hivi elimu mnaionaje? Elimu inaifikia kweli jamii? Na ukiangalia hii idadi ambayo tunaisikia ambayo ni kubwa sana, wazazi wana elimu kweli kuhusiana na hili? Hapa nataka kila mmoja aseme.
Maana yeye ndo educator wetu mkubwa, educator.
Asante, asante sana.
Naam, Bi Mwana, Sister Mwana.
Asante sana. Kusema kweli tunajitahidi kuelimisha pale pale.
Ndio.
Haondoki mgonjwa ambaye amekuja hata kama ni mpya bila kupata elimu ya kisukari. Na mimi mwenyewe ndio msomeshaji mkuu wa pale kwenye kitengo. Hata katika vyombo vya habari vingi nimeshawahi kuenda kutoa hii elimu ya kisukari. Lakini sasa kinachokwaza mimi nahisi sijui ni tumebadilisha mfumo wa maisha ama vipi, sielewi.
Ndio.
Lakini au mazoea jamii hiyo.
Jamii sasa hiyo ama
Lakini kwa kusema kweli elimu ya afya tunajitahidi sana kutoa, isipokuwa sasa hivi tumebadilisha mfumo wa maisha.
Ndio.
Kama mtu hajakula chipsi kuku, anaona anajiona mimi hata bado sijala, yani hivyo.
Sijala.
Hata baba akitoka ndani ya nyumba akimuuliza mama watoto, natoka bibie, unahitaji nini? Niletee chips kuku. Yani ni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mfumo wa maisha nao pile ile urbanization, ule usasa umji umetubadilisha sana sana kupita kiasi. Saa nyingine pia yale mazoea tu, kuishi kwa mazoea, kwamba mtu unamuelewesha hichi lakini mimi nimezoea hiki, kwa hiyo mimi hata tunawaambia watu kwamba kula chakula cha mafuta mengi, nazi nyingi, ni hatarishi kwa afya yako.
Ndio. Nazi
Lakini sasa mwingine anakuambia mimi mboga kama sijatia nazi tatu bana, mimi siwezi kula mboga ya maji maji.
bila nazi
Unaona sasa yale mazoea nayo vile vile yanatufanya tuwe tunahatarisha maisha yetu, lakini sio kwamba elimu haitolewi. Tunajitahidi sana na tunafanya kazi kwa bidii. Kila mgonjwa anakuja tunamfahamisha, jamaa za wagonjwa tunawaita, wanakuja kusoma kila Ijumaa.
Kila Ijumaa.
Kila Ijumaa tunasomesha pale. Mwenye kisukari, asiyekuwa na kisukari tunamkaribisha.
Na nilitamani sana pia hata hii elimu ingefika katika skuli. Nilitamani sana wazazi, kwa sababu pia kuna kipindi labda wazazi wanaitwa katika skuli. Nilitamani sana pia na wazazi wangeambiwa, kwa sababu inatisha kusikia hizo idadi kwa watoto. Namna watoto ndo hawa maskuli, na tukiangalia mfumo wa maisha watoto wanavyowekwa hivyo. Yote kwa yote tutapata kujua. Niko na ujio mzuri kabisa huu kuhusiana na masuala ya kisukari na maadhimisho ya siku ya kisukari. Dr. Faiza Kasim Suleiman, daktari bingwa maradhi ya kisukari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia na Sister Mwana Harusi Shaban Hamisi, huyu ni msaidizi muuguzi dhamana wa kliniki ya kisukari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi. Hii ni Afya Kwanza.
Let's get started. Step 1. Stand in front of the mirror and check your breasts for the changes, including change in your breast size or shape, thickening of the skin in the breast or underarm area, swelling, warmth, redness or darkening of the breasts, dimpling or puckering of the breast skin, an itchy, scaly sore or rash on the nipple, pulling in of your nipple or another part of your breast, or pain in one part of the breast. Step 2. Now raise your hands And look under your breasts for the same changes. Also feel for lumps or hardness in this area. Step 3. Next, check your nipples for any discharge or fluid secretion. Nipple discharge may be watery, milky, yellowish, or even tinged with blood and should be checked immediately. Step 4. Lie down on a firm surface on your back and using slow circular motions, feel your breasts for any kind of lump. Follow a pattern to be sure that you cover the whole breast. You can begin at the nipple, moving in larger and larger circles until you reach the outer edge of the breast. Check the inner part of your armpit as well. Always use opposite hands to check the breast. Step 5. Stand up and repeat the same circular motions from step 4 across each breast. Step 6. If you detect anything suspicious in either of these steps, don't panic. Make a note of your findings and schedule an appointment with your doctor immediately. If everything seems okay, you can be at ease. But remember to conduct this examination every month. But do keep in mind that you do it after your periods are over. Those who are not menstruating can do it on an assigned date every month. Remember, cancer is not the end of the world. In most cases, women who are diagnosed with breast cancer survive and lead healthy lives, especially when detected in time. Keep your date with your gynecologist or breast cancer specialist for an annual preventive breast exam. Early detection is the key. Be informed.
Karibu baada ya mapumziko mafupi, na pia tumeangalia clip mbalimbali kuhusiana na masuala ya maradhi na tumekumbushwa kuhusiana na NCD kwa undani zaidi. Tumeona elimu juu ya kujipima saratani ya matiti ya kensa, na hii ni kwa sababu tu ipo ndani ama pati ya NCD. Kama kawaida tumeambiwa kuna matawi yake, matawi makubwa, na ni hayo maradhi ambayo tumekwenda kusikia kutoka kwa wataalamu wetu. Naam, na sasa nikirejea hapa bado niko na Dr. Faiza. Hebu tuende tukaangalie sasa sababu za maradhi. Najua ulikuwa umeshazungumzia, lakini hebu tukakazie mtazamaji kidogo aweze kufahamu kwa undani.
Kidogo tugusie. Asante. Kwa hakika sababu hasa kusema ndo sababu straight sababu hamna, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinahatarisha au vinachochea kama tulivyosema mwanzo, ambaye ni umri.
Naam. Hamna sababu. Ndio.
Narudia tena, nitarudia tena, umri zaidi ya miaka 40, urithi kwa type 2.
Urithi, okay.
Urithi, kutokufanya mazoezi, uzito mkubwa, kutopindukia, unene, nyingine kuwa na pressure, kwa sababu sukari na pressure kwa hakika zinaenda sambamba, kama ndugu.
Vinaendana.
Akiwa mtu ana pressure, uwezekano wa sukari ni mkubwa. Akiwa na sukari, uwezekano wa pressure ni mkubwa sana. Kuna kitu ambacho inaitwa cholesterol, mafuta yale mabaya katika damu.
Ndio.
Sasa ile cholesterol, na sisi kwa hakika watu wa Zanzibar wengi tunayo tatizo hili.
Na tukizungumzia cholesterol hapo kabla hujaendelea, tutakuwa tuna mafuta ya aina gani na gani?
Katika mafuta ya mnyama ndio yanasababisha cholesterol, mafuta ya mnyama.
Mafuta ya wanyama. Okay.
Kwa hivyo cholesterol ikiwa juu, kuna uwezekano mkubwa pia inachochea.
Sawa sawa.
Jingine uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, na kwa wanawake kama alikuwa na historia kuwa na mtoto, kuzaa mtoto mkubwa.
Okay.
Unajua kawaida sisi tukizaa mtoto mkubwa tunafurahi, eh?
Mtoto mkubwa ukimaanisha nini Dr.
Mashallah, mtoto
Faiza? Mtoto mwenye kilo kubwa.
kilo zaidi ya miaka kilo zaidi ya kilo 4. Unajua ukimzaa mtoto mashallah anakuwa unafurahi.
No. Yeah. Tulikuwa tukisikia hiyo mtoto wake mkubwa eh.
Wengine wanasema hey, mtoto kweli ndo kwanza kazaliwa, unamuona kaa kishakuwa na mwezi.
Maana mashallah kajaja.
Kwa hiyo unatuambia ile ni hatari.
Sasa hapa inabidi mtaalam kama sisi tunaanza kuweka question mark.
Question.
Huyu mama kuna uwezekano mkubwa sana wakati alipokuwa mjamzito, ambaye ndio hiyo type ya tatu nilitaka nini nikaisahau.
Ndio.
Kuna sukari wakati wa ujauzito pia ipo, ambayo unapata wakati wa ujauzito, ukijifungua inaweza ikapotea.
Oho. Hiyo ni aina ya tatu ya sukari.
Kuna aina ya sukari. Sasa hiyo ni Mwenyezi Mungu anapiga kengele kama mama huko katika hatari ya kupata maradhi ya sukari. Kwa hivyo kuna uwezekano ukishajifungua ile sukari inatulia, lakini yule mama ana hatari baadaye kupata sukari ya kudumu. Kwa hivyo katika kipindi kile inakuwa kama Mwenyezi Mungu anakupa warning, anakuhatarisha. Kwa hivyo inabidi ufanye kila njia ufanye sukari usipate.
Okay. Haya, naomba utuweke sawa hapa. Tunasikia masuala ya sukari, sijui na sukari ya kupanda na sukari ya kushuka.
Naam.
Vipi zinakuwaje?
Sawa sawa. Mtu kawaida, mtu yoyote, labda nianzie hapo.
Naam.
Mtu yoyote, binadamu yote, ikiwa mtoto, mtu mzima, kawaida katika mwili, katika damu lazima awe na sukari. Kwa sababu ile sukari ni kama petroli kwenye gari.
Lazima awe na sukari.
Gari haiwezi kutembea bila petroli, au vipi?
Ndio. Okay.
Kwa hivyo na mwili wetu unahitaji petroli, ndio hiyo njia ya ndio tunapata sukari yetu, tunafanya kazi zetu zote, hasa ubongo unapenda sukari, ndio inafanya kazi.
Ala.
Lakini sukari ina mipaka yake ambayo mwili wa binadamu ndio unafanya kazi vizuri. Kuanzia sisi tuna vipimo vyetu kuanzia 4.0 mpaka tunasema 6.9. Tunaweza tukafungia macho tukasema huyo mtu sukari yake iko katika maeneo mazuri ambaye haiathiri mwili. Sawa, eh?
Ndio.
Ikishapindukia 6.9, yani 7.0, hapa tayari tunaanza kusema kama huyu mtu tayari ana sukari. Na ikishuka chini ya 4.0, hapa sukari tayari imeshuka, inaleta athari ndani ya mwili. Si lazima mtu awe na sukari. Sukari kuna matatizo mengi mengine, hata si yetu sisi, kuna matatizo ya wataalamu wengine kwa sababu ya sukari kushuka. Lakini na pamoja na watu wa sukari pia saa nyingine inaweza kusababisha sukari ikashuka.
Okay.
Lakini wengi kama watu wetu wa sukari, mara nyingi sukari zao zinakuwa zinapanda, ziko juu zaidi ya 7.
Zinapanda. Okay. Oh.
Halafu kuna sukari ambayo tunaweza tukaikubali kabla kula na sukari baada kula, kwa sababu mgonjwa akija nikimuuliza, haya bwana fulani, mbona sukari iko juu? Ananijibu, mimi nimekula eti, au sio bi mwana harusi, nimekula. Ndio umekula, lakini hata ukila kuna mipaka yake ya sukari kupanda.
Nimekula ndio. Ehe.
Kwa hivyo kabla ya kula inatakana sukari, hata kama mtu una maradhi ya sukari, isizidi zaidi ya 7.
Sawa sawa. Isizidi zaidi ya 7.
Ukisha kula isizidi zaidi ya, wataalamu wanasema 8, lakini mimi kidogo naonea huruma wagonjwa, naambia basi angalau basi 9. Angalau inatakana 8, lakini nasema hasa kwa watu wazima, kwa sababu najua mtu mzima kidogo inabidi umtizame na afya yake na nini.
Afya yake ndio.
Kwa naambia angalau basi, si umekula? Ushakula chakula nini, basi angalau isizidi 9. Sasa mtu anakuja na sukari inatokezea, mtu ana sukari tuseme 27 mfano.
Ndio.
Nishamsomesha, ushampa dawa, akaja clinic akasema, daktari, afadhali sukari naona imeshuka 15.
15.
Imeshuka. Naambia imeshuka wapi?
Ndio.
Mimi bado.
Bado.
Sasa hapo tunaanza kuvutana na mgonjwa. Ala, bado vipi? Mimi sasa hivi imeshuka, si unaona 27 mpaka 15. Ndio, lakini wewe ilikuwa ishuke chini ya 9.
Sawa sawa.
Sasa hapo ukishamuelimisha hivyo yule mgonjwa anasema, ala, kumbe kweli. Sasa mimi makusudi naambia ili ajue kama kazi bado, unajua binadamu akifurahi anaona kazi kishafanya anakuwa kashatulia. Kwa hivyo mambo yanaharibika.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo lakini mimi psychological nataka nimvute, nimfahamishe kama kafanya kazi nzuri, sikatai.
Ndio.
Lazima mgonjwa umwambie kweli umejitahidi, lakini afahamu kama ile kazi bado haijamalizika, inabidi tuendelee ili tufike katika hali nzuri.
Okay.
Naam, safi kabisa. Tukaangalie sasa matibabu. Kuna kitu hapa kinanigusa sana sana, like, na kwa sababu pia ni mmoja kati ya watu ambao naishi katika jamii hiyo na mtu wangu ambaye yeye sasa alivyopata maradhi alipata ukubwani.
Naam.
Umeona, na ndio umeniambia ni katika ile aina ya pili.
Type 2 most likely, type 2.
Ehe. Kwa hiyo ninaweza nikawa mmoja kati ya mabalozi inayotakiwa kwenda kufanya kazi zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Tuangalie matibabu. Tukianzia kwako Bi Mwana Harusi, lakini pia tutamaliza na Faiza. Matibabu yako vipi?
Aha, matibabu ya kisukari kwa upande wetu sisi wauguzi tunaweza kusema tunashauri matibabu ya aina tatu.
Matibabu ya aina tatu.
La kwanza ni kufata vizuri miko ya vyakula ambayo tunawafundisha.
Ndio.
Hayo ni matibabu ya mwanzo. Matibabu ya pili tunayopendekeza zaidi ni kufanya mazoezi, mwili kufanya uwe active zaidi.
Sawa sawa.
Aha, matibabu ya tatu ambayo sasa hivi mimi natilia nguvu zaidi ni kupima afya yako mara kwa mara, kwa sababu unapopima afya yako unaweza kujua basi wapi ni kazie, wapi nipunguze.
Mara kwa mara.
Au kama hujapata ile sukari, tuseme mfano umekuja umeambiwa, kwa sababu Dr.
Ndio.
Faiza amezungumza vile viwango ambavyo ulimuuliza, lakini kuna kiwango ambacho sisi kikifika tu tunaanza kuanza kushtuka kidogo.
Ndio.
Sukari ikianza kufika 6.3 mpaka hiyo 6.9 kidogo tunasema hapa kidogo
Hii hatari.
hatari inaanza hapa. Kwa hiyo pale tunamshauri mtu kwamba wewe huna kisukari, unaweza kula kila kitu, lakini ule katika tahadhari kubwa sana, upunguze baadhi ya vitu hasa hivyo vya uwanga, ule vyakula vya mboga mboga zaidi. Sasa utakuta hapa mtu kama atafuatilia kwa umakini, ina maana atakuwa tayari ameepuka, tayari tiba ameshapata ya aina moja.
Sawa sawa. Ya aina moja.
Lakini tiba hasa hasa nyingine nafikiri za kitaalamu itabidi nimwachie Daktari Faiza hapa, yeye atatuelezea labda tiba zile za kitaaluma zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Lakini tiba hasa za mwanzo ni hizo tatu: miko, mazoezi na kupima afya mara kwa mara.
Miko, mazoezi. Sawa sawa. Naam, twende kwako Dr. Faiza kabla tukwenda kwingine tukamalizie hayo matibabu ya aina nyingine.
Asante. Najua hiyo topic ni kubwa sana, kwa tunaweza kuzungumza siku nzima, lakini nataka kuweka point ili tuelewane vizuri katika kutibu kisukari.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Alosema Bi Mwana Harusi ni tiba 80%, yaani kuweka miko na kufanya mazoezi, hiyo ni lazima kwa watu wote wa type 1 na type 2.
Ndio. Mazoezi. Type 2.
Na hiyo ukiweka kililahi, basi yale maradhi ya sukari kwa 80% umeiweza yale maradhi ya sukari.
Okay.
Hayo ya kitaalamu ambayo ndo mnataka nizungumzie, yale ni kama 20% ya kuongezea tu, ni kama msingi na kujenga nyumba. Umefahamu eh? Kama msingi ndo ile diet na mazoezi.
Na mazoezi ndio.
Kama msingi mbovu, mimi nikimpa dawa ya vidonge au shindano itaporomoka nyumba, si ndivyo? Kwa hivyo mimi hata nikimpa vidonge, nikimpa shindano, nikimpa nini, nikimpa nini, kama msingi miko na mazoezi mgonjwa hajaweka, kazi yangu mimi ya bure. Kwa hivyo hii nilitaka mimi wasikilizaji wapate kufahamu vizuri sana. Hiyo ndio tiba kubwa ambayo mimi naipenda. Ukiweza hii, basi sukari kwa asilimia kubwa sana umeweza. Lakini kwa kuongezea, kuna matibabu mengine ni ya vidonge, na sisi kuna vidonge aina chungu mzima, lakini sisi kwetu tunatumia aina mbili, kwa sababu kwanza ni kitaalamu tunasema ndo vidonge ambaye ni priority, yani first nini, niseme first step na second step, ambaye ni metformin.
Vidonge. Ndio.
Kama watu wa sukari wanajua vizuri metformin na hizi aina za glibenclamide, Daonil, glipizide na glipiride.
Ndio.
Alafu na kuna nyingine ambayo ni very expensive za kisasa, ambayo sisi hapa si sana, labda mtu kama mmoja mmoja au hospitali private huko anaandikiwa, kwa sababu ni gharama kubwa sana, na maradhi yenyewe ina gharama, alafu unamwandikia madawa yenye gharama.
Ndio. Gharama kubwa. Ya kweli. Baada ya gharama.
Kwa hivyo tunajaribu sisi tufanye mambo kidogo yawe, na bahati nzuri tunashukuru sana wizara yetu na serikali kwa jumla. Bahati nzuri sasa hivi kwa miaka mingi kabisa, nafikiri miaka 10 hivi, tunapata dawa hasa hiyo ya insulin fululizo. Inaweza katokezea mara moja mbili, lakini kwa hakika sasa hivi alhamdulillah kwa asilimia kubwa sana dawa za vidonge na dawa za shindano, hiyo insulin iko vizuri sana.
Okay.
Kwa hivyo tukiona kama hatujafanyikiwa, wenyewe tuna vigezo vyetu. Hivyo vidonge hatujafanyikiwa, lakini tumehakikisha kama yule mtu miko na mazoezi anafanya.
Ndio.
Maana usio unaona sukari hai nini nini, kumbe anakula kila kitu nini, alafu wewe unaanza kumpa madozi.
Amefuata.
Hapo kidogo utafanya kosa.
Okay.
Inabidi kwanza elimu ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na kwa namrejesha mie kwa bibwana, bwana we kaa naye, zungumza naye, mimi simbadilishi dawa mpaka tuelewane miko nini.
Ni mwana.
Akishakuwa tayari, mkiona kweli anaweka miko, anafanya zoezi, kweli sukari haiwezi tena kunini kwa vidonge. Sasa hapa tena nakwenda kwa niseme sijui mama yetu baba yetu insulin.
Kwa hiyo mnatoa labda dawa na swala la sindano kutokana na kiwango cha mgonjwa.
Kubwa letu, kubwa letu.
Sio kwamba tu kila
Kutokana na hali yake, kiwango bila shaka ya sukari na hali yake kwa jumla kiafya.
Ndio.
Kwa sababu inaweza kansa nyingine kiwango si kikubwa sana, lakini ana matatizo ambayo yanasababishwa na sukari, complications. Sasa hiyo pia ni ishara kwa huyu lazima sasa umbadilishe matibabu uende kwenye hiyo insulin ambayo wagonjwa wetu wengi wanaiogopa.
Ndio. Kwa nini unaiogopa?
Swala zuri. Kwa sababu huko kwenye jamii kuna neno moja inazungumzwa kuwa ukishaandikiwa ile shindano ndio umekwisha, ndio mwisho wako.
Ndio. Insulin kwamba umekufa.
Ndio mwisho, wewe usikubali. Maana wakikupa shindano kwanza ndio itakuzoea, uto nini tena, ndio mwisho kabisa. Sasa mimi nachukua fursa hii niwaambie wasikilizaji wetu.
Waambie kabisa jamii ipate kuelewa.
Kwa hakika hiyo kauli ina ukweli ndani yake.
Ndio. Ina ukweli.
Lakini huo ukweli kama wewe si mtaalamu, bila shaka unajua kuna neno unaweza kufahamisha mtu akafahamu akaona ala, kumbe iko hivi. Umeelewa eh? Pale mwanzo nilisema neno ambaye muhimu ni thakili, maradhi ya sukari.
Ndio.
Na zaidi kuliko ukimwi.
Ndio.
Uthakili wake moja hapo katika signs zake ya uthakili nini? Yale maradhi yanakwenda mbele, progressive.
Ndio.
Tunaita disease ni progressive, yani hayasimami wala harudi nyuma kwenye uzima.
Haya, harudi nyuma.
Mfano malaria umepata malaria wadudu tena wamekutikisa tafrani, alafu lakini umepata dawa umerudi kwenye uzima wako.
Kwamba unapona. Yeah.
Au mfano TB, umeumwa TB, wale wadudu wameharibu haribu mapafu, lakini umepata dawa, ile process imestop.
Ukapona.
Umepona, lakini bila shaka mapafu yameathirika, lakini yale maradhi yamesimama.
Yeah. Yamesimama. Hii ni tofauti.
Sukari haiko hivyo. Bahati mbaya ndio ubaya wake. Unakwenda mbele kwenye matatizo ambayo baadaye labda kama tuna time tunazungumza. Kwa nini unakwenda mbele? Kwa ile type 1 si tulisema ufunguo haufungui kitasa.
Ndio, type 1 ambayo ni miiko. Yeah.
Sasa ili ule ufunguo ufanye kazi, inabidi ule mwili ufanye kazi ya ziada ya kupeleka kongosho, ya kufanya kongosho ipeleke funguo zaidi. Mfano tuna milango 10, au sio?
Ndio.
Na mifunguo ilikuwa 10.
10.
Kwa hivyo katika milango haifunguki. Kwa hivyo kongosho inapeleka salamu. Kwa hivyo ubongo inasema basi badala ya funguo 10 peleka funguo 15.
Ndio.
Kwa hivyo unapopeleka funguo 15 asafiri, na wewe unafanya mazoezi.
Ehe.
Milango yote pengine 8 au 9 inafunguka.
Ndio.
Lakini ile kongosho linafanya kazi ya ziada. Badala ya funguo 10 zinapeleka 15, au sio?
Ndio, ndio.
Kila kitu ndio sukari inashuka. Lakini ile kongosho inafanya ziada, na hii process ya kufanya ziada si siku moja siku mbili, miaka. Ni kama punda anabeba mzigo, anabeba anabeba, kuna time anakuwa kishachoka, au sio?
Mzigo. Anachoka, ndio.
Sasa ile kuchoka, yule mtu mwenye sukari anapofanya mazoezi na diet inakuwa haifanyi kazi tena, inabidi sasa asaidiwe kwa kumpatia hizo dawa za vidonge kwanza. Anakwenda anakwenda, bado kongosho inafanya kazi ya ziada, yule punda bado si unampiga mikwaju, ndio vile vidonge ndio mkwaju wetu.
Nafanya kazi ya ziada. Yes.
Anakwenda lakini mwisho anakufa, anazimia. Kwa hivyo hata ule mkwaju, yani vile vidonge Ina maana havina faida. Kwa hivyo hapa sasa ndo nakuja nafasi ya insulin, tunambadilisha yule punda, ndo ile insulin. Umenifahamu eh? Sasa bila shaka unapofika stage fulani, ili mwenendo wako mzuri, yani afya yako nzuri, lazima yule mgonjwa tumpe insulin ili viungo vingine au complication tunasema matatizo ya sukari isikumalize kabisa.
Okay.
Inabidi lazima insulin apate. Sasa tunatazama tuache vidonge huku nateketea au tuchome shindano viungo ambavyo vijaharibika tuviweke katika hali nzuri.
Katika upande wa matibabu tumeangalia kwa namna moja ama nyingine Dr. Faiza pamoja na Sister Mwanaharusi wakitujazia hapa kuhusiana na masuala ya matibabu, lakini kuna mambo mengi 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 sana tunayopaswa kufahamu, na muda wangu hapa madirekta wangu ni muda tuna dakika ngapi mpenzi mtazamaji? Tupate mapumziko kisha tutarudi kwenda kumaliza.
Jina langu naitwa Abdulaziz Osman Mohamed. Nimeanza kuumwa ugonjwa huu kwa kutokana na sukari. Nilikuwa na sukari, baadaye sukari wakaniangalia, kila wakinipa dawa, wakaniambia nikafanye vipimo. Nimeenda kufanya vipimo, ndio nimegundulikana kwamba na figo imeathirika. Alafu na nilikuwa naumwa na macho, nimeenda India kutengeneza macho, lakini ameshindwa kutengenezwa macho. Ikabidi ndo nikaambiwa na figo langu yote mawili mabovu. Kwa hiyo nijitibu figo kwanza, alafu ndo nitatibu macho. Kwa
Unaambia nini sasa madaktari ambao wanawatibu?
madaktari tunashukuru kwa kazi wanayotufanyia, alhamdulillah, si haba, na tunawaomba wawe na moyo huu huu na wazidishiwe sasa kwa lolote wanalolitaka, bora wafanyikiwe, wapewe tu. Madaktari tunashukuru, hawana kipingamizi na sie.
Wito wako sasa kwa wagonjwa?
Wagonjwa, kila mgonjwa anavyopangiwa awe anafata, asifate asikiuke masharti, kwa sababu huu ugonjwa ni matatizo yake ni masharti tu. Ukitekeleza masharti afya inakuja vizuri tu.
Shukrani.
Kwa hiyo kila laheri, na waomba wagonjwa wasikilize masharti ya madaktari wetu.
Una lingine la kuongezea?
Sina lingine la kuongezea. Nashukuru sana, asante.
Tumemwona mgonjwa huyo wa figo. Sasa nikirudi kwako Dr. Faiza, kuna uwiano gani ama uhusiano gani figo na kisukari? Hebu tuelezee.
Kwa ufupi kabisa nitasema kama lile neno langu thakili. Moja nilisema maradhi yana endelevu, progressive.
Ndio.
La pili, thakili wake inajitokeza katika matatizo au complication ya sukari. Wagonjwa wa sukari wengi wanapata stroke au kiharusi, wanapata matatizo ya macho, ndio maana tunataka safari kupima na macho.
Ndio.
Wanapata matatizo ya moyo, matatizo ya figo ambayo ndio umemwona wagonjwa wengi sasa hivi wana matatizo ya figo na matatizo ya vidonda ambayo baadaye vinapelekea kukatwa miguu.
Ndio. Oh.
Pamoja na moja nimeiruka, nimeisahau, lakini muhimu hasa kwa wenzetu wanaume na kwa nguvu za kiume, sukari inaathiri sana, zinapungua.
Ndio. Inaathiri nguvu za kiume, ndio.
Ingawa na wanawake pia katika sehemu za siri pia inaathiri yake, anakuwa anapata mwasho, tendo la hamu ya ndoa anakuwa anapungua, lakini wanaume ndio hiyo nguvu za kiume.
Okay. Nguvu za kiume.
Sasa hizo athari ni kubwa kusema kweli. Na kama macho nafikiri matatizo makubwa matatu: macho wengi wanapofuka, moyo na figo.
Okay.
Figo sasa hivi wagonjwa wanakuwa wengi sana kwenye matatizo kama tulivyoona.
Naam, shukrani sana. Bado nitawahitaji sana sana kuweza kupata hii elimu, manake ni pana sana katika swala zima la kisukari.
Sana kweli.
Tumeona mahusiano na maradhi mengine. Tukamalize hapa, tunaambiwa muda wetu umekwisha. Ushauri, nataka nisikie sauti zenu zikipazika kwenda kwa jamii, tukianza na Sister Mwanaharusi hapa.
Asante sana. Mimi nitakazia pale pale katika tiba, kwa sababu tutakapokuwa tuna zile tiba tatu ambazo nimezitaja, tutakapokwenda nazo vizuri, hakuna sababu ya kuwa na wagonjwa wengi wanaoongezeka kila siku.
Ndio.
Na tutakuwa na taifa na nguvu kazi ya watu ambao wana afya nzuri sana. Kwa hiyo tiba ya maradhi haya ama prevention ya maradhi haya ni kula vyakula vyenye afya, Katika familia, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi hakuna chakula cha mgonjwa wa kisukari isipokuwa kuna chakula cha afya. Kwa hiyo familia nzima tunatakiwa tujitahidi hivyo kula cha vyakula vya afya vyenye viwango.
Ndio.
Halafu la pili basi tujitahidi katika mazoezi. Haya mambo ya daladala hapa na kisonke sijui hapa na wapi sijui kwenda kwa hapana.
Ndio, ndio.
Wazee wetu wamekuwa na afya kwa sababu walikuwa wanatembea masafa marefu kwa miguu, na ndio maana akawa na afya, wameimarika kiafya.
Yes.
Kwa hiyo na sisi turudie yale. Lakini la tatu, hili la kupima afya mara kwa mara ambalo linakufanya wewe ujitambue mapema, uweze kuchukua hatua mapema.
Ndio.
Tunashukuru tuna jumuiya yetu hii ya ZOP, wako makini katika kuwaendea wananchi vijijini. Hii ni fursa adhimu wallahi.
Inawafikia. Ndio.
Na tukiacha hii kwa kweli hata Mungu atatupiga laana, kwa sababu anatoka mtu kazini kwake anakufuata ulipo, anakupa tiba, anakupa ushauri.
Right.
Kwa kweli hili tulithamini sana sana. Kuna nchi za wenzetu hawayapati mambo kama haya, lakini sisi tunayapata. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya ZOP na wengine na wengine, wanapokuja kutaka kupima afya, basi twende tujitokeze kwa wingi ili tuone basi tumefikia wapi kiafya na tuweze kujikinga vipi. Tutapata ushauri mzuri, tutakuwa na taifa lenye watu wenye afya na nguvu kazi itaongezeka.
Inawezekana. Tukamalize Dr. Faiza.
Wallahi mimi bi mwanaharusi kanifilisi. Isipokuwa nataka kusema moja tu, kwa hayo mambo tufanye, alitaja tufanye kifamilia, hasa watoto, kwa sababu sisi watu wazima ndo tusha
Hey. Tumemaliza, wanasema tumemaliza.
hapo tena tusubiri mengine, lakini inabidi tuwasomeshe watoto wetu kula vyakula vyenye afya, kuwasomesha kula matunda na mboga kwa wingi, na vyakula vya kuchemsha, labda vya kuchoma, na wawe na mazoezi. Unajua sasa hivi mazingira, kuna hizi simu, sijui games, sijui nini, watoto utamkuta siku nzima yuko chini.
Ndio. Muda wote yuko na simu.
Sasa tutafute nafasi na sisi labda tuwe tunachukua watoto wetu wanakwenda pwani. Sisi tuna baraka kubwa sana kisiwa, waende pwani au waende ufanye mazoezi na mtoto umchukue, hata kama si mnene, umchukue mtoto umzoeshe awe naye active.
Ndio. Ndio.
Ni hilo tu.
Shukran sana, karibuni sana. Bado nitahitaji sana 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 Zanzibar Cable ili elimu hii iweze kusambaa kwa uzuri kabisa.
Asante. Asante. Shukrani.
Na mtazamaji, nilikuwa na Dr. Faiza Kasim Suleiman, huyu Dr. bingwa wa maradhi ya kisukari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia Sister Mwanaharusi Shaban Hamisi, msaidizi muuguzi dhamana wa kliniki ya kisukari. Bado mambo mengi sana ambayo yalitakiwa kuendelea, lakini muda wetu huu, lakini kupitia Zanzibar Cable Television tutaendelea kupata elimu hii. Nishukuru sana hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ushirikiano mzuri kabisa kuwezesha kipindi hiki. Asante sana Medical Fact, Zanzibar Outreach Program, lakini pia shukrani zimetoka hapa kutoka kwa wataalamu wetu kwenda Zanzibar Outreach Program kwa elimu hii ambayo inawafikia watu wa kijijini, lakini pia Zanzibar Cable Television. Mimi ni Khadija Hassan, lakini nilikuwa na timu nzima tukianza na director number 1 Dr. Naufal, Siwazuri Omari, Abdul Khator pamoja na Jumal Maruf Kado. Fido amesimama vyema katika masuala ya mitambo, bila kumsahau Isa Ramia na mtangazaji mwenzangu namba 2, beki namba 2 Isa Chiwile. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television.